Naam, assalamu alaikum. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kujumuika nasi katika runinga yako uipendayo unayoienzi bila shaka Al Shifaa TV, na ni siku nyingine tena ambapo ni siku ya Jumatatu, ikiwa leo bila shaka ni siku nyingine tena ambapo tunaanza msururu wetu wa kipindi Peupe. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakujia majira kama haya mwendo wa saa 11 jioni mpaka mwendo wa saa 1. Na kwa jumla ni kwamba ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza kuweza kujumuika nasi, mimi naitwa Jonathan Mwanzia na najumuika na mzee wangu hapa ambaye nitampatia fursa nafasi ya kuweza kujitambulisha. Karibu.
Shukran sana ndugu yangu Jonathan Mwanzia, nami nasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kuangalia Al Shifaa Online TV. Na kukumbusha tu, kila Jumatatu hadi Ijumaa kipindi hichi kinaitwa Peupe, na katika makala haya huwa tunazungumza mambo wazi, lakini kwa mujibu wa ushahidi ulioko. Ni fursa nyingine tena leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwezi wa Januari mwaka 2021, tunapokutana tena kutoka saa 11 kama ilivyo kawaida hadi saa 1 jioni. Lakini kwa hivi leo kutokana na sababu zisizoweza kuepukika tumechelewa kidogo, kwa hivyo tunaomba utuilie radhi. Mlioko ughaibuni, mlioko popote barani Afrika, mlioko Mashariki ya Kati, tafadhali karibuni na uandamane na sisi hadi saa 1. Leo tunazungumza kuhusu uongozi na ufisadi. Hapo hapo, wala usiende mbali. Karibu.
Asante sana Stambuli, na ni matumaini yangu ya kwamba ushapata taswira kamili ya mambo ambayo watu tunazungumzia katika kipindi kama hiki. Nafikiri bila kupoteza wakati, siku mbili tatu hivi hatuja kuwa pamoja katika kipindi Star kwa sababu ambazo hazingeepukika, lakini leo ni furaha yangu kwamba najumuika nayo katika kipindi kama hiki.
Naam. Karibu.
Labda tu kwa haraka upesi, juma lililopita kuna mambo ambayo lazima uliweza kuyagusia, labda kwa muktasari tu ndio tupate ule msururu na mkondo mzuri wa kuja kuona kwamba, maanake bado nafikiria kwamba wakati nikiachana na wewe tulikuwa tukizungumzia masuala mazima ya siasa za urathi, politics of succession, na ukiangalia mada yetu ya leo bado inakuwa na mnasaba na uongozi kwa jumla na masuala ya ufisadi. Kwa hivyo nafikiria kwamba kwa haraka upesi, kwa muktasari, labda utueleze tu labda yale tuliyoyazungumzia juma lililopita na kuanzia juma hili na kuendelea, labda katika kipindi kama hiki tutatiririka vipi napokuja katika msururu mzima wa kipindi hiki Peupe.
Kwa hakika sikudakia, sikuruka nikaenda kwengine, isipokuwa nilipanua yale mazungumzo tuliyokuwa nayo wakati tukizungumza kuhusu masuala ya uongozi na urathi wa uongozi, nikaingia kwenye kuonesha mtizamaji wetu na anayetusikiza kwamba pana masuala kama yale, kama tunataka kumwangalia kiongozi, kiongozi ni yule ambaye ataweza kuelekeza watu njia, ataweza kusimamia maslahi yao na ataweza kuwaondoa kwenye daraja moja ya maisha na kuwaweka daraja ya pili.
Naam.
Hata kama hawezi kuwachukua juu sana, lakini angalau daraja moja watapanda. Lakini alafu tukazungumza kuhusu masuala ya miradi mikubwa ambayo imekuja nchini Kenya na sababu zake zilizopelekea ile miradi kuja. Niliwakumbusha watazamaji au kuwajuza kwa wale ambao walikuwa hawajui kuwa kuna mikutano ilitokea katika miaka ya 90 kule mwanzo mwanzo 92, Umoja wa Mataifa kulifanya mkutano Rio de Janeiro, Brazil, na ulikuwa wazungumzia kuhusu environment na development. Na kwenye mkutano ule Kenya ilikuwa ni nchi moja, na waliweza kukubaliana na kuwekeana sahihi mambo kadhaa ambayo walikuwa wayatekeleze. Kwa hivyo nikaleta yale mambo mpaka hii miradi mikubwa iliyoko ya LAPSSET, Vipingo Investment Park, Shimoni Integrated Development Project, na nikajaribu kuonesha wasikilizaji na watizamaji kwamba haya mambo si kioski, haya ni mambo ambayo lazima yamejadiliwa bunge na mabunge yote mawili, bunge la kitaifa na bunge la kwenye gatuzi, na yamepitishwa.
Naam. Ndio.
Na kuzungumzwa kwake bunge lazima jambo liende mara mbili na tatu ndio likubalike.
Bila shaka.
Linasikitisha, Jambo hili ukiliona latokea kwenye eneo lako, iwapo ni Kwale, Taita Taveta, Kilifi, Lamu, Tana River, Mombasa, kwa mradi mkubwa kama ule utakuja uwe utatendwa kazi na we hujui. Je, huwa analaumiwa nani? Ni mwakilishi au tunalaumu serikali kuu?
Ndio.
Kwa hivyo tukaja tutajaribu kuelezana kwamba la, mara nyingi sisi hufanya makosa ya kulaumu serikali kuu, kumbe ni mwakilishi wetu hakuwajibika ipasavyo. Na nililoahidi katika vipindi vijavyo tutatumia nyaraka ambazo ni za kuaminika kuonesha kwamba la, wabunge au wajumbe wetu nyanda tofauti wanakaa kwenye kamati za bunge za kujadili masuala fulani ya uwekezaji kwenye nyanja tofauti, na uko ushahidi kwamba wao walijumuishwa, lakini wao hawakufikisha ujumbe kwa raia wa kawaida. Raia ajikuta ashafika tu. Nitakupa mfano. SGR kujengwa tu ni miaka 5, kwa hivyo kujadiliwa ilichukua muda gani? Iko ripoti nzuri ya Public Investment Committee ya mwaka 2014 waeleza lini yalizungumzwa, nani alileta ile fikra, rais gani alikuwa mamlakani, alafu akamwita rafiki yake yupi, Yoweri Museveni, wakazungumza State House, wakakubaliana lile jambo watalifanya. Mbunge gani wa hapa Mombasa aliuliza. Sasa alafu tutaoneshana majina ya wajumbe wa pwani wanaokaa kwenye kamati zilizopitisha kwamba SGR ijengwe, lakini hawakushauriana na wenye
Washikadau ambao ni sisi labda kwa kiwango fulani eh?
hata si vile, yani wenye makampuni makubwa ya usafiri au usafirishaji transport, hawakueleza kwa jamii.
No.
Sasa yalipokuja wale watu wakawa wale washikadau upande wa usafirishaji mizigo wakawa wanakuja kali, wanafanya maandamano. Baadhi ya wabunge ambao wamo kwenye zile kamati pia wakawa waingia kwenye maandamano. Sasa hapa ndio pana hatari, kwa sababu na raia wa kawaida hajataarifishwa, hajaelimishwa kuhusu kiongozi unampima kwa vigezo gani. Na tulivyozoea, ndugu yangu Mwanzia, kwa sababu nikikwambia LAPSSET, LAPSSET ni mradi unahusisha na nchi nyingine, sawa, lakini tulivyojadili katika vipindi vilivyopita vile ambapo wewe ulikuwa huko, LAPSSET si poti tu, kuna mauniversity yaja, kuna mahospitali yaja, kuna mashopping mall yaja, amusement parks zaja, watu ambao watatumia karibu eka 4,000 kujengea watu makaaji ya kuweza kukaa ili waende kazini wakirudi.
Sawa.
Unafahamu? Kwa hivyo kwa watu ambao lao utapimwa idadi yao waweza wazidi hata wenyeji pale, wale watakao kuja kufanya kazi.
Naam.
Alafu si wa Kenya tu, kuna watu kutoka Ethiopia, kuna watu kutoka Southern Sudan, wote ni washikadau. Kwa hivyo kuna mwingiliano pia wa kitamaduni, dasturi za Lamu zitabidi ziathirike au wao waathiri upande mwingine. Sasa mambo haya yataka mapana sana, ndugu yangu Mwanzia, yajadiliwe.
Kweli.
Kuna hiyo Vipingo Investment Park ni eka 10,200 na kitu. Watu watakuja, wawekezaji kutoka nje watawekeza pale, lakini je, hapakuwa na watu pale? Hapakuwa na family pale Vipingo? Walipoondolewa wamelipwa?
Ukataja pia kuhusiana na Shimoni.
Shimoni Integrated mafuta 120,000 mpaka 750,000 mapipa kwa siku. Swala mwananchi wa kawaida, wewe wajua kama kwa mambo haya? Sasa hapa ndio tunapima na kuchuja uongozi. Mimi nauita uwakilishi, maanake sijaona viongozi,
Ama neno nalolipenda zaidi udalali.
ni mawakala, maagent hawa.
Naam, nafikiria kwamba kama mtazamaji umeyapata hayo kwa muktasari tu, hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tunayajadilia hapa juma lililopita katika kipindi Peupe, na kama unavyosikia anavyoyatiririsha Bwana Stambuli ni kwamba anakuwekea mambo peupe, na ndio maana kipindi tunasema kwamba Sema na Star. Madhumuni ni kuona kwamba katika tajriba alionayo, weledi alionayo inapokuja katika masuala haya, bila shaka kuyaweka peupe, Basi katika njia moja au nyingine unapata kwamba wewe kama mtazamaji unaelimika na angaa kuzinduka kwa kiwango kikubwa. Sasa basi, kwa sababu leo mada ni tofauti lakini bado iko na mnasaba na masuala ya uongozi, tunataka kusema hivi Star.
Naam.
Mada yetu ya leo ni leadership
Corruption.
and corruption. Na pale katika, ikiwa unatufuata katika ukurasa wetu wa Facebook utaona kwamba tunakuuliza swali pale, ufisadi utakwisha Kenya, alafu tunakuwekea alama ya kuuliza, ufisadi utakwisha Kenya. Na labda nafikiria kwamba tunapozungumzia masala ya ufisadi, Stambuli ni eneo pana, na nishawahi mimi kwa sababu wewe ni mzungumzaji na nishawahi kusikia ukizungumza mambo haya katika majukwaa mengine bila shaka na katika idhaa zingine, na pia tushawahi kuzungumza mambo haya wakati fulani, lakini leo kwa faida ya huu mtazamaji wa Al Shifaa itakuwa ni vizuri tuweze kuyakokoteza, kuyarudia, ndio angaa yaweze kubaki zaidi katika kumbukumbu zetu. Kutoka mwaka 1991 kuja kufikia mwaka 2002, nafikiria kwamba kati ya zile ambazo ni zinaitwa scandals zilikuwa mojawapo ni Goldenberg, ambao nafikiria kwamba itakuwa ni vizuri tuweze kuigusia kulingana na bila shaka weledi wako. Mambo ya Anglo Leasing yalivyokuja kuchipuka mpaka hivi sasa katika kipindi hiki ambacho tuko nacho, ambapo tunaona kwamba kuna bila shaka sakata mbalimbali za ufisadi. Ile ya hivi majuzi inanasibishwa na masuala ya COVID. Maskini unapata kwamba sisi tunaibiwa pesa, na ninapozungumzia swala hili ni kwamba tuko katika janga, kisha unasikia kuna COVID-19 millionaires, sakata ya KEMSA, mambo kama haya. Kwa hivyo kwa kiwango fulani ndio nikataja mtazamaji kwamba bado itakuwa ni ile succession ya kwamba viongozi hawa inakuwa ni nyadhifa za uongozi za urathi, lakini unapata kwamba hizi scandals, sakata za ufisadi ni kama kwa kiwango fulani star tunazitoa katika kipindi fulani tunazileta katika kipindi fulani. Mfano labda ukiangalia Goldenberg mwaka wa 1991, nikifanya utafiti wangu naona kwamba sakata kama hii iliwajumuisha kina Kamlesh Pattni, imekuja na viongozi wengi karibu wote ndani ya serikali ya bila shaka marehemu Moi pamoja na serikali ya Kibaki. Unapata kwamba ni sakata ambayo imepitia serikali hizi na bado inatuandama, haijakuja kutatuliwa mpaka leo. Baadhi ya wale ambao walikuwa ni watuhumiwa katika sakata kama ile ya mabilioni, wengine washakwenda mbele za haki. Anglo Leasing, wakati ambapo serikali ya Kibaki inachukua uongozi kutoka kwake Rais bila shaka Moi, serikali ya Moi, wapata ya kwamba walikuja na lile wimbi la kwamba sisi tutapiga vita ufisadi, kwa sababu katika kipindi cha miaka 24 ilikuwa kwamba serikali ya Moi imenasibishwa na sakata za ufisadi kwa kiwango kikubwa. Lakini angalia Anglo Leasing iko wapi leo? Sakata kama hizi ndogo ndogo, hatuwezi kusema ni sakata ndogo ndogo, maanake ufisadi ni ufisadi tu. Sasa mzee wangu, unapoangalia kipindi kile, namna ambavyo viongozi walikuwa wakipiga njama zao inapokuja katika masuala ya ufisadi, mpaka kipindi hiki ambapo Rais Uhuru Kenyatta anajitokeza katika vyombo vya habari wazi wazi paruanja kutaja na peupe kwamba serikali inaibiwa shilingi bilioni 2 kila siku. Maana kwamba jana na leo kumeibiwa shilingi bilioni 2. Unaiweka wapi hali hii inapokuja katika taifa letu la Kenya, na zaidi wakati ambapo ukiangalia katika ulingo wa kisiasa hivi sasa, siasa zinazopigwa hata si za ufisadi tena, ni za nani ambaye atamrithi nani inapokuja katika uchaguzi wa mwaka 2022?
Mwanzia, swala lako zuri, lakini mi huwa nachelea sana kuzungumza kwa kiwango ninachoelewa mimi, kwa sababu wengi wa wanaoweza kutokea wakatusikiza ni vizazi vya umri wenu kwenda chini, na mara nyingi huwa hawana upeo unaofaa wa kuwazungumzia mambo mazito ambayo yametukia, ili ujue ni urathi, yametukia kabla ya nchi ya Kenya kupewa uhuru.
Naam. Ndio. Na ndio maana inakuwa ni changamoto, tunakuwa na vipindi kama hivi Peupe kuwaelimisha, kuonesha kwamba mambo haya yapo, sio?
Ndio nikakwambia kwamba Nachelea kwenda ndani sana, saa nyingine huwa unaona kama ni ndoto mtu anazungumza.
Hapana, nafikiria kwamba tukiweka mambo peupe, wache ionekane kama ndoto, lakini tuweke mambo peupe kabisa, tujue kwa upeo gani, kwa kina gani mambo hayo. Huenda labda tukayazungumzia Goldenberg, Anglo Leasing, KEMSA, lakini sasa ule undani ndio sisi tunautaka. Hatutaki kujua tu kumeibiwa mabilioni basi.
No, haya mambo yalikuwako hata kabla ya Kenya kupewa uhuru.
Aha. Naam.
Wakati wa sultani yalikuwako ya ufisadi,
Mhm.
wakati wa Uingereza ilikuwako ufisadi, na nyaraka ziko za kuthibitisha kwamba hata hawa Waingereza wamfanya, hata sultani alifanya na mawaziri wake na maliwali.
Mhm. Naam. Naam.
Kisha ikaja Kenya kupata uhuru.
Ndio.
Na katika ukiangalia kwa upeo masuala hayo yanaanza, kwa mfano kwenye ardhi kumetokea ufisadi mwingi tangu karne hizo, ndio nikakwambia.
Sana. Ndio.
Na kabla ya kuja tawala hizi za kutoka sultani Uingereza na Kenya, watu walikuwa wanaishi kama ndugu.
Mhm.
Ndio hayo nakwambia, ukipita kwenye shamba langu ukiona maembe mengi yameanguka, pengine ni msimu, ilikuwa kawaida utaniokotea, alafu utachukua kama matano.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sema ukiniletea mimi nitakwambia mzee Mwanzia, ongeza, yatakutosha hayo.
Naam, naam.
Tofauti na sasa, na waya za spaki na mbwa ndani, na watu wanavunja na wanaiba.
Mhm. Mbwa kali.
Na zamani ilikuwa uibi unaniletea mwenyewe.
Mhm.
Kwa hivyo tunapozungumzia ufisadi, kufisidi ni kupindua matakwa ya Mwenyezi Mungu uende utakavyo wewe, huo unafisidi sasa maumbile.
Naam.
Na haiko kwenye pesa, haiko kwenye ardhi peke yake. Tunapokuwa hatuwatendei haki samaki tunafisidi.
Mhm.
Tunapokuwa hatuwatendei haki wanyama tunafisidi. Tunapokuwa hatuwatendei haki miti tunafisidi.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ufisadi ni mpana.
Mhm.
Ingawa sisi tumezoezwa maana finyu ya kwamba ufisadi unaotokana na hongo, kumbe hongo ni kipande tu cha ufisadi.
Ufisadi uko katika sampuli nyingi tu.
Mpana sana, hutamaliza.
Pana sana. Bila shaka nakubali.
Sawa.
Naam.
Lakini tukija kwenye haya haya sasa ya ufisadi wakati wa serikali ya Kenya, tutaanza kutoka mzee Jomo Kenyatta.
Mhm. Naam.
Kulikuwa na million acre scheme ile.
Mhm.
Ikaja fikra ya kwamba no, tutayazungumza kwa upana haya.
Sawa.
Mimi naomba kwamba hichi kipindi sasa cha uongozi na ufisadi tuweke kama leo tunaanza utangulizi, alafu kesho tutakwenda uongozi na ufisadi sehemu ya kwanza, uongozi na ufisadi sehemu ya pili, uongozi ndio tutamaliza vizuri.
Mhm. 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 Naam. Kwa hivyo kwa sababu hatuwezi kumaliza leo kwa mkupuo, kweli kabisa.
Haiwezekani hii sasa tunatoa kama utangulizi wa masuala ya uongozi na ufisadi, alafu tutaiendeleza.
Naam. Mhm.
Kwa mfano tukitaka kuzungumza Anglo Leasing.
Mhm.
Anglo Leasing ni kipindi kizima au vipindi viwili vitatu.
Naam.
Kwa nini ndakwambia? Kwa sababu Anglo Leasing si Kibaki.
Mhm.
Anglo Leasing ilikuwa wakati wa KANU, na nitakuonesha kwa nyaraka kwa je, mwaka huu ilikuwa ni Kibaki au ilikuwa ni KANU?
Ilikuwa ni wakati wa KANU.
Okay, na KANU yuko mtu katika hawa ambao wajitia wazungumza sana alikuwa hayuko KANU.
Wako walikuwa wako.
Kwa hivyo alafu huwa wapigia nani kelele? Ndio ile anakuuliza wamfanya nani mjinga? Au waona hatujui kama wewe pia ilikuwa ni part and parcel ya huo uongozi uliofanya mambo haya.
Manake nataka kuamini kwamba maswala ya Anglo Leasing tukiyasikia mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1996, ndio sasa yaje hilo jipu la Anglo Leasing litumbuliwe wakati wa kipindi hiki Kibaki akija kutoa uongozi kutoka kwa Moi, sio?
Ndio tena nakwambia nyaraka ziko, tutakuja kama vile tunavyofanya kawaida, tutazisoma na yeye mwangaliaji ataiona kwenye screen, bana, ndio hii, ushahidi wenyewe ndio huu.
Mhm. Naam.
Tumeelewana? Goldenberg, naona Triton, yote haya tutayazungumza.
Mhm.
Kuna Njonjo Commission ya kuhusu Land Act, kuna Ndung'u Report kuhusu ardhi na walionyakua.
Mhm. Naam.
Tumeelewana mpaka hapa eh?
Mhm.
Alafu kuna tume ya kuchunguza kuhusu mambo ya Njonjo kuambiwa alikuwa msaliti
Mhm. Naam.
na watu waliotajwa mule ndani.
Sawa. Kisha kuna ufisadi, tusiangalie serikalini tu.
No.
Kuna vipindi ambavyo tutafanya kuhusu ufisadi ambao uko kwenye WAQF Commission, tume ya wakfu wa Waislamu, kwa ushahidi. Tumeelewana mpaka hapa, eh?
Sana.
Kwa hivyo tunapozungumzia masuala haya, tukirudi nyuma utaona hata Waingereza walipokuja waki take over kutoka kwa sultani walikuwa na malengo hayo hayo, waona hii ni ardhi, na maadamu tukiwatumilia hekima ya kuweka kanuni hii tukaiita crown land, wana chao tena as natives, kama wenyeji halisi.
All right.
Kwa hivyo wao pia Waingereza walifanya ufisadi. Hii hapa Lord Edmund Fitzmaurice, Colonial Office, mwaka 1884 alikuwa anaandikiwa barua na Sir Harry Johnson. Anamwambia, here is land eminently suited for European colonization, situated near midway between the equatorial lakes and the coast. Within a few years it must be either English, French or German. I am on the spot, the first in the field, and able to make Kilimanjaro as completely English as Ceylon, should I receive the necessary authorization. Moreover, this might be done without exciting any notice or involving any responsibility for a cost not exceeding £5,000 sterling. I have only to invite a certain number of chosen colonists already desirous of joining my expedition to come and occupy the beautiful sites which will be given them free, and there to cultivate the vine, plant the coffee, the sugarcane, rice, wheat, oranges, and limes, and the principal points of this healthy district will soon be in the hands of Englishmen.
Right. Sasa eneo ambalo linazungumziwa hapo ni gani?
East Africa Protectorate. Watakatiana hii 1884 Berlin Conference.
Na kabla ya hapo mazungumzo kama haya sawa, ni kana kwamba ni mazungumzo ya siri, lakini yakafichuka. Maana kwamba
No, wanafichua sasa ni vitabu hivi, kitabu chenyewe hii Origins of European Settlement.
Na walifanikiwa.
Kwani huoni hivi tulivyo? Hawakufanikiwa hivi? Ngoja mwanzia nikuulize.
Na hao ambao watakuja samahani
Ngoja mwanzia nikuulize kabla kijana. Wewe ushatembea Laikipia?
Sijatembea sana Laikipia. La, lakini nataka kuuliza hizi 5,000 pounds sasa kina nani wanapewa? Na nataka kuamini ya kwamba ni wale ambao walikuwa ni wauzaji, wanaonekana kwamba sasa hawa ndio wajanja wa hawa, wacha tuwaite ama
Hawa ndio walikuwa wajanja hawa wapangaji. Hizi 5,000 walikuwa alipo yeye akupe ile ardhi. Si Mwafrika atapewa hizi 5,000. 5,000 1884 ni milioni 5 pound sterling tena. Hizi ilikuwa ni yeye huyo asemaye Sir Harry Johnson, ikiwa atapata chata ya Uingereza, basi ukija na 5,000 yeye za kuonesha wewe, chukua, ona mlima ule paka pale, chukua paka tukiweka kanuni za kupima tutakupimia. Ndio nakuuliza, ushatembea Laikipia?
Sijatembea Laikipia.
Ushajawahi kutafiti kuhusu nani ana ardhi Laikipia na ardhi kiasi gani?
Taje peupe ama utaki?
Nijibu kwanza. Nakuuliza mwanzia, nijibu kwanza. Sijui nani ana nini kule, manake ni family za royal family ndio wanazuia kule. 50,000 acres, 100,000 acres in Kenya hivi sasa hivi watu wanakuja na act masinema mule ndani ya mji, lakini ni ardhi ya mtu binafsi, baroness wa nchi fulani. Hivi sasa hivi Kenya hii tuko sasa 21st century. Tena nikakwambia tutazungumza ya Ndung'u report. Tutazungumza forest zilizoibiwa hizo, watu wanajidai Mau forest, tutaelezana nani alimpa nani.
Sasa ndugu yangu Mwanzia.
Sawa sawa.
Kwa hivyo huyu Johnston aliwasili Zanzibar mwaka 1884 mwezi wa Aprili, na yeye alikuwa ankuja kustudy flora and fauna, na akamalizikia kutilia na mikataba sahihi na Waafrika, machifu wa Afrika, acquiring 13 square kilometers of forest where he planted coffee and wheat. 13 square kilometers, mtu mmoja tu huyo.
Kapewa na nani? Hilo eneo amepewa na nani? Kwa sababu kama yeye ni mgeni, maana kwamba kuna mwenyeji pale.
La, ndio sasa nakwambia
Ama yeye ndiye mgeni na yeye ndiye mwenyeji.
1884 ndio hiyo nakwambia. Unaona sasa mimi nafanya nawe kipindi na wewe hujui kama 1884 Zanzibar kulikuwa kuko vipi.
Na ndio maana we muhimu katika kipindi, maanake wewe ni umefanya historia.
1832 Sultan yuko Zanzibar, anatawala Oman kutoka Zanzibar. Hatawali Zanzibar kutoka Oman, amehama from Oman, amekuja Zanzibar, anatawala Oman na yeye yuko Zanzibar. 1833 Marekani anafungua commercial consulate.
Sasa Star, mambo haya yote yakifanyika, sawa, ni kipindi iko kirefu cha wakati. When you're talking about 1884 going backwards, ni kipindi bila shaka cha zamani. Labda wakati ambapo tunapozungumzia masuala kama haya kwamba mtu anajipatia kiwango kikubwa kama hiki cha ardhi, sheria za ardhi zilikuwa zimetungwa wakati huo na zilikuwa zinasema kitu gani?
Ndio sasa nakwambia, unaona sasa unajizungusha sasa. Nikikwambia hivi, hao ndio walotunga sheria. Upo lakini
Bila shaka nafikiria kwamba naye mtazamaji pia anatufuatilizia.
Mwafrika alikuwa akitumia sheria zake customary law, kitamaduni na dasturi. Mti ule mpaka pale ni kwa Mwanzia, ona mlima ule kilele mpaka mti huu ni kwa Stambuli. Huyu hakuja nayo, huyu alipoona ndio nikakusomea hii koti ya kwanza kwamba bana huyu alisema hivi, na yeye akitulia huyu Johnston 13 square kilometers ashachukua Zanzibar, lakini si Kenya. Sasa sile kukombea 1832 Sultani ashakuja, 1833 Mwamerika ashafungua commercial consulate, 1840 British ashafungua balozi Zanzibar, 1844 Mfaransa ashafungua balozi Zanzibar. Usione ni habari za mbali, ni habari za karibu Mwanzia, kwa sababu wakati huo hakuna Kenya. Kama wewe unayo nioneshe. Tuko pamoja mpaka hapa?
Kenya ilikuwa bado haipo, ilikuwa chini ya mkoloni, sio?
Hata mkoloni bado hajachukua, 1884 hajachukua bado. Kenya kama koloni imbuniwa 1920. Kabla 1920
Na kabla ya hapo
hakuna. Mwanzia bana, si ndio nakwambia na kusoma hamupendi, hiyo ndio ubaya wenu.
Tusomee bwana.
Sitaki kusomea, mimi nitakuonesha tu, wewe utawaambia watu kweli au
Ndio maana twamuita star huyu mwanahistoria, twamleta katika vipindi makusudi hapa aweze kutuwekea mambo peupe. Aha. Naiona Kenya hapa na haiko kama ilivyo inapokuja katika mipaka kwa hivi sasa.
Kwa hivyo hapa ni kabla ya 1920. Kenya ni Central Province peke yake. Huku ni Seyidi Province, hii ni Tanaland, hii ni Ukamba, hii ni Jubaland, hii ni Northern Frontier, hii ni Naivasha. Huku ni kwa Masai mpaka Rift Valley.
So hapa Kenya maana ya kwamba naona Nyeri, Embu, Fort Hall, Thika, kuna Kiambu, Ruiru na no, hizi ziko upande wa Ukamba sasa. Naona Nairobi uko upande wa Ukamba, maana kwamba Kenya pale naona kwamba Nyeri, Embu na Fort Hall na Thika.
Fort Hall, Sasa
Alright.
Na si wewe, si mimi, si Al Shifaa, The Origins of European Settlement in Kenya.
Ona vitabu hivyo mtazamaji, eh? Ni vitabu ambavyo viko na historia pevu.
Alafu ni Oxford University Press East Africa, kwa maanisha Nairobi nchapishwa. Lakini skuli ya visomeshwi ndio kila mmoja atashtuka.
Uko navyo wewe peke yako katika maktaba.
Na si vyangu, ni vya mzee hivi, mimi nimevikuta tu.
Omar Muhammad anasema ufisadi ni ugonjwa wa saratani. Wanasiasa wetu wote wanaugua na ugonjwa huo mpaka sasa hakuna tiba.
Hata raia wa kawaida pia waugua.
Anasema hakuna tiba. Vipi rais aseme 2 billion zinaporwa kila siku na hakuna ashikwaye? Hao wezi ni invincible. Seriously?
Si invincible.
Lakini on a serious note, Star, wewe ni mtangazaji, ni mkereketo wa masuala ya siasa. History na historia ambayo unatupatia hapa tuna appreciate sana, manake we getting to learn, na hivyo ndo angaa kujua kwamba tulitoka wapi. Lakini kwa kiongozi wa taifa kama rais kujitokeza katika vyombo vya habari kusema kwamba serikali inaporwa bilioni 2 kila siku, hiyo kauli peke yake, does it make sense? Serious?
It does make sense. Sema nyinyi ni wepesi wa kusahau, alafu mapenda sana hamasa na jazba. Si nyinyi mliosema akatwe mkono ili asiwe na nguvu? Sio nyinyi mkaunda 2010 Constitution? Au mumesahau pia hivi sasa?
Na sasa mbona wanataka kuregesha tena? Wamuona atakavyokuwa na mamlaka ikiwa labda Constitution Amendment Bill 2020 itapita BBI.
Ni yeye kwani atakayekuwa na nguvu hizo?
Lakini yaonekana ni kati ya wale ambao wanaisukuma.
Sasa kwa sababu si nyinyi ndio sasa ubaya Mwanzia, wewe pia waitumia fursa kana kwamba lo, lakini is this right? No, wewe pia hujafikiria kwa upana. Unafikiri juu hao wanaweza kutufanya hivi kama sisi huku chini tuko hai, au ni sisi tumekufa kifikra?
Ndio maana tunapatiwa nafasi sisi kama raia uwezo wa kuweza ku exercise our constitution right ya kuweza kupiga kura.
Ya, lakini mna exercise constitutional right kijinga samani kutumia lugha hii.
Aha, 10.
Mnatumia hisia. Hawa kina Mwanzia na kina Stambuli wanawachamsha nyinyi, na mkichemshwa mnaanza mambo yenu. Katika kujieleza kwako unachoma gari, unavunja kioo, unamuibia Meru, unapiga mtu ambaye sura yake unaona si nzuri, uipendi, alafu unasema una exercise democratic right yako. Kwa sababu gani? Una rely, unategemea baadhi ya watangazaji ambaye hawezi kukufafanulia jambo, yeye pia analizungumza kwa hisia, anakuwa very emotional, anakuchemsha wewe na wewe kwa jazba na ile ghadhabu ulizonazo majumbani humu wewe mwenyewe, kama ni wife wa kusumbua, kama ni mama, ni halikadhalika, kama ni mzazi, ni ndugu. Kwa hivyo unapandisha yote pamoja, unamalizia mtu ambaye hata humjui, leo ndo wamuona. Ndio nawaambia kutoka juzi, ni Uhuru au ni wawakilishi wetu? Ni Raila au ni wawakilishi wetu? Ni Ruto au nani anayetufanya hivi?
Kwa hivyo tuache kuchukua kwa kiwango fulani, tuache kuongozwa na jazba na kuchukua sheria mikononi mwetu, na nafikiri ya kwamba na ndio maana unasisitiza kila wakati katika kipindi kwamba tuzinduke, tuache kulalamika.
Hamutaki, lakini Mwanzia
Lakini sasa Stambuli unapokuja kama wewe, kama nyinyi wasemaji, kama wewe unapokuja na vitu kama hivi, unapovimwaga moja kwa moja paruanja peupe hapa, nafikiri kwa kiwango fulani labda vinachochea jazba.
havichochei jazba. Mimi ninavyoeleza si kama ambavyo nyinyi mwaweza vieleza. Mimi navieleza na niko tayari kuulizwa swala nilijibu. Wewe unapenda kawaida, nyote nyi watangazaji wa sasa, umri mdogo, mnapenda sana shortcut. Na katika kujadili kitu, madamu fulani kasema hichi si kizuri, wewe unakiendeleza na nikikupin down huwezi kufafanua. Lakini unaona wewe si wa kuwa pin down, wewe ni wa kupin down wasikizaji. Sikwambii wewe na kuzungumzia general, mimi niko kwenye hiyo field naijua.
Wewe umezaliwa 1996, unataka kuzungumza kitu cha 1963 na huna reference yote, huna mahali unarejelea, huwezi kufafanua. Lao mimi mtu mkubwa ambaye nimezaliwa miaka ya 50 nikikupigia kwambia Mwanzia wewe unasema hivi, wewe unayajua, wewe utaniletea mambo ya kuniepaepa.
Na ndio maana ikiwa wewe uko na stakabadhi kama hizi basi unakuwa ni mtu muhimu katika kipindi kama hiki.
Very good, lakini alafu kumbuka kuna na wengine ambao wanajua huyu ukimpa fursa kama hii atatumaliza. Kwa hivyo watakwenda mbio kuzuia kwamba huyu bwana asizungumze.
Okay. Tulikuwa katika mtazamaji, ikiwa unaungana nasi kwa sasa, naona kwamba takribani dakika ngapi? 53 ndio zinakatika baada ya saa 11. Kumbuka kipindi ni Peupe, tunazungumzia masuala ya uongozi bila shaka na masuala ya ufisadi, yani leadership and corruption. Nafikiri kwamba tumeanza katika nukta mzuri kwamba tunataka kuangalia, manake tumesema kwamba tutakuwa na mtiririko wa mada hii kwa siku kadhaa, manake hatuwezi kuimaliza yote kwa leo peke yake chini ya kipindi cha kama masaa mawili. Kwa hivyo tukaona kwamba angaa tuweze kukikata katika vipande vipande, kwamba leo tuwe na utangulizi, kesho tuwe na phase 1, lakini leo utangulizi ni kwamba tunagusagusa kila mahali, alafu kuanzia kesho tutakuwa tunaenda specific. Manake nataka kuamini Star inapokuja katika swala la ufisadi kama ulivyotaja, itabidi tuweze kugusia vipengee mbalimbali na idara mbalimbali. Kuna idara ya mahakama tunapotaja masuala ya ufisadi, kuna idara ya mahakama, kuna kitengo cha polisi, kuna tume yenyewe ya maadili na kupambana na ufisadi. Utapata kuna hao ambao ni legislation, yani viko vitengo vingi tu sana ambavyo itabidi tuweze kuvigusia kadiri tunavyokuwa na huu mtiririko wa kipindi kama hiki. Naam.
Sasa mimi very good, umekuja hapo. Umenukuu rais kuzungumza kwa nyinyi, mnafikiri mimi sijui kunaibiwa bilioni 2 kila siku.
Naam.
Twende pole pole Mwanzia. Bilioni 2 kila siku ni bilioni 60 kwa mwezi.
Naam.
Bilioni 60 kwa mwezi, miezi 12 ni bilioni 720.
Ndio.
Kutoka aseme hivyo, mbali na kejeli na stihizai, nani umeona amezungumza kwa upeo kwamba leo ngoja jamani, juu ya kuwa huyu ametia blanda kusema hivi, lakini mbona nyinyi wengine mko kimya? Sasa ni kweli ni urongo alivyosema, lakini unaona kwa ule upeo wa fahamu zenu hamuulizi hilo. Nyinyi mnadandia ile, lakini sawa hivi rais kusema hivi.
Kwa hivyo tunaliona kwamba ni sawa yeye kusema
Ametoa mwanya wa nyinyi kumrukia. Ni mtu yuko akilini mwenu, akitia blanda yeye huwa mwezi mzima, hata akili zenu huwa kama zimelemaa, hazifikiri zaidi.
lakini kauli kama ile kutoka kwa rais ambaye amejitokeza kupambana na ufisadi ikiwa ni mojawapo ya ajenda zake, angaa angejitokeza akitaja na atoe ithibati. Manake huwezi kuja tu hewani na katika vyombo vya habari utaje ya kwamba serikali yako ambayo wewe ndiye kinara ya kwamba inaporwa shilingi bilioni 2 kila siku. Ni jambo mimi kwangu aliingia akilini kama mwandishi wa habari.
Lakini akiambiwa yeye waiba na mtu mwingine, tuseme kiongozi wa upinzani wayaingia, na yule hakutoa ushahidi, ameandika kwenye gazeti.
Na rais alitoa ushahidi angange.
Hakutoa yeye, lakini akisema mpinzani wa ni kweli. Maanake nataka kukurudisha ODM walivyokuwa akisema kuibiwa, kuifanywa nini Raila, ilikuwa kila mtu akikubali.
Na nafikiri kwamba katika taifa letu la Kenya tumekuwa na ule mtazamo kwamba serikali daima inamdhulumu mwananchi.
Ndio sasa narudi hapo hapo mimi ndio nimekuambia kutoka huyu aseme, tuseme ni mrongo huyu rais, sawa, lakini mashirika yasiyo ya kiserikali, upinzani, mabalozi, wote hawa hawakusikia.
Naam. Na labda rais akitoa kauli kama hiyo haswa alikuwa akilenga wapi? Na nafikiria kwamba zaidi ni kama lilinasibishwa na wale wanaoipinga BBI eti ndio.
Sasa hiyo ni yeye, wewe una assume, wewe una kisia kwamba aweza kuwa amepiga huku nini. Yeye peke yake ndio aweza jibu hiyo swali.
Naam.
Na ndio ubaya wenu nyinyi sasa mna drive mtu, na wengi wakikaa hapa nilipokaa mimi analijibu hilo swala akifikiria waangaliaji wote ni wajinga.
Naam.
Naona bala yenyewe Mwanzia. Mimi najaribu kukuonesha sasa, kwa sababu wewe unakwenda kidasturi ya watangazaji. Unauliza jambo unasahau maadili ya utangazaji kwamba no, lazima uwe na benefit of the doubt kwa huyu ninayemuuliza anapaswa kulijibu ili, kwa sababu hili lilikuwa swala nimpate Uhuru nimuulize mwenyewe.
Ni kweli kuna ithibati kutoka kwa yule aliyetaja hilo, lazima lifuati.
Sasa lakini wewe ukimpata mtu kama mimi anayekaa hapo ukimuuliza kama hivyo, mwingine aidha kwa kumpenda atamtetea ama kwa kumchukia atamponda Uhuru.
Wajua Stambuli, kuna ithibati na wakati mwingine kuna kutaka maoni yako kwamba ni sawa kwa rais yani,
Mimi siendi hivyo, na wewe wapaswa kunijua by now. Mi siendi hivyo, mi huwezi kunitia maneno mdomoni. Ndio nikakwambia siwezi kusema kitu sina ithibati nacho,
Kwa nini sasa kwa kiwango fulani mimi nasema
kwa sababu maadili ni ufisadi huo pia.
kuna facts sawa, kuna facts kama ya kwamba wewe uko na ushahidi kama huu ambao unatupatia sawa, kisha si wewe uliyesema yale, lakini nataka kupata maoni yako. There is an opinion which is not factual but this you are entitled to your own opinion.
Very good, ndio nakwambia opinion yangu. Mimi sijibu kitu ambacho sina ushahidi nacho.
Sawa, lakini kama katika fani ya utangazaji wajua kwamba kuna opinion, wanaitwa opinion nani Stambuli?
Sijui wewe unawahitaji.
Aya.
No, wewe pia ni mtangazaji, twende.
Inapokuja katika habari kama hizi, na nafikiria kwamba huu ndio mtindo, mbali na kwamba tutafanya investigation inapokuja katika ama kwa kiwango fulani, kwa nini rais angejitokeza wakati ambapo amesuluhisha hili tatizo la kwamba bilioni 2 zinaibwa? Kwa nini asingejitokeza kwamba ashalitatua, aje atuambie sisi wa Kenya kwamba jamani, kuanzia kipindi hiki mpaka hiki kulikuwa kuibwa hizi senti, lakini mimi chini kwa chini nikitumia asasi zangu nimefanya bidii nikalistopisha hili, na hizi hela ambazo zilikuwa zikiibwa kila siku nimeweza kuzi
Wewe bado uko KANU, ndio problem yako.
niko
Bado uko kwenye muhula wa KANU.
KANU.
Kwa sababu nakwambia 2010 constitution, wewe unasahau haraka Mwanzia.
No. Ehe.
Ni kuwa kuwe na independent commissions ambazo zitafanya kazi bila kuingiliwa. Ni kwa sababu mlikuwa mwamkata rais miguu yule aliyekuweko, mkatunga.
Na independence yao tunaiona katika hizi
Sasa kutekeleza na kutotekeleza ule uhuru wao, zile tume, nyinyi ndio ilikuwa mwa question. Sovereignty belongs to you. Either practice it moja kwa moja au mtatumia wawakilishi wenu.
Wawakilishi hao ambao umesema kwamba ni madalali.
Usinifuate mimi, wewe mwenyewe unaonaje? Akija ile ukimwalika studio alafu kitoka akikupa 3,000 kukushukuru kwa kumwalika, wewe unaweza kumwambia no Sheikh, mimi nakualika hivi sikutaki mapema. Unaweza kumwambia au unachukua?
Inategemea na maadili ya mtu.
Ndio nakwambia sasa ujue kwamba mimi najua kwamba kimaadili wengi hawawezi. In fact yeye anaalika mheshimiwa, kila mheshimiwa akitoka huyu ni huyu. Kwa management anawadanganya kama yeye anafanya kazi, lakini management kama shapu inajua kwamba kila mmoja unakula ngapi. Umeelewa?
Sana.
Sasa kwenye maadilifu na yeye rais anasema, lakini nimekuambia hizi EACC, DCI, baada ya rais kusema, kama ni Raila angeitwa, kama ni Kalonzo angeitwa, kama ni Ruto angeambiwa andikishe statement. Je, wale wametumia independence yao kumwambia rais please njoo uandikishe statement about hizo 2 billion per day, in which rais azaonyesha nyinyi you are a failure. Kwani mimi nimejua vipi? Lazima, kwa sababu is being briefed by intelligence on a daily basis.
Na nani ambao amewaweka pale?
Nani?
Ni kwa mamlaka ya rais, sio? Ukiangalia, lakini angalia kwanza ni kwamba lile jina litapelekwa kwake na linapitishwa bunge na wabunge wake yeye ambao wanamuunga mkono.
Rais anatia mwisho saini
Sasa kwa kiwango
na hakuna wanaompinga kule bunge.
wako wanaompinga, lakini inakuwa ni wachache, na ndio maana
Kwa nini? Na ni kitu ya kujipanga yeah. Kwa sababu Mwanzia anakuambia mimi ukitaka kunipeleka hivyo hutanipata, kwa sababu mi najua kwamba wanapotaka jambo kulipinga au kuunga mkono, mi nawaona wakiungana. Whether rais alitaka au alitaki, watakatikiwa wao vile vile. Ndio hapo nikakuuliza hizi LAPSSET, Vipingo Investment Park, hizi Shimoni havikupita bunge?
Vimepita bunge.
Rais alilala na bibi yake tu akasema jamani katengezeni poti Lamu.
Ala.
Sasa wabunge mbona hawajakuja kutuambia mpaka leo?
Ndio wawakilishi. Hamza Badawi kwanza anasema kwa faida ya hao wajua kwamba tuwatambua. Kuna Amdani Muhammad anasema anatupata kutoka Kuwait.
Shukran sana Hamdan.
Naam. Kuna Osman Said anasema tuko pamoja sana. Kuna Ali Sharif Abdallah Twahir anasema tuko pamoja.
Karibuni jamaa.
Amdani Muhammad anarudi tena kusema mashallah. Asema hatujui. Sasa Amdani Muhammad tena anarudi hapa kwako akisema jamani star hatujui, na je tuanze wapi? Waulizwa wewe, tuanze wapi?
Ndio tumeanza hivi, si ndio tuwaeleza. Lakini mwanzia hataki turudi nyuma, yeye ataka pale atakapo yeye.
Sasa si ndio mimi na mimi nikakubali.
Ambapo mimi namrahisishia yeye ili afahamu, alafu hayo yaonayo yatoka huku.
Sawa.
Akiwaona ya 1884 mbali kweli. Na nikikuonesha mepu za kabla ya kuja hawa wazungu kukata mipaka, wewe wajua Ethiopia ilikuwa inakwenda mpaka Kongo. Hii ndio kuonesha ya Kenya, ulikuwa wajua kama Kenya ilikuwa ni Central Province.
Na nimeona kweli kuna ithibati hapo, na kitabu nimeona kwamba kimeandikwa na kuhaririwa na bila shaka umetaja kwamba
Hii
ni Oxford University Press Eastern Africa 19, kikiuzwa shilingi 30. Ni kitabu hiki kiko katika maktaba
1986, 1968.
1968. Okay, 1968. Nafikiri kwamba hiyo ilikuwa ni first publish ama labda kimehaririwa 1968.
Ya, ndio ya kwanza hiyo.
Okay, sawa
Tumeelewana sasa?
sana.
Sasa mimi nakuonesha na hii, soma. Anza hapa.
Okay, kwa faida yako mtazamaji, British East Africa. So kuna 1914 to 1918. Eh? So kuna the forcible stoppage of native food
Production.
production, that is production, illegal evictions, eh? Full stop.
Alafu
Persecution of natives in
Sayyidi Province.
Sayyidi province, eh?
And
And the commission of camouflage, all right?
sasa ushaona yameanza wapi?
Wakati wa Saidi Said, sio?
Okay. Sasa twende hapa. Documents printed for,
Information of members of the House of Commons.
printed by,
East African Standard Limited, Nairobi and Mombasa, 1918.
akawaulize standard iko hii kwao.
East African Standard. Okay, lazima watakuwa nao manake hapo
Mimi nakuahidi mimi nishakwenda mpaka Nairobi hawana.
haiko katika maktaba yao. Na ukienda katika archives, National Archives,
National Archive pia hakuna.
sasa zimekwenda wapi?
Sijui sasa ni wewe sasa kazi yako.
Lazima huwa wajua.
Wewe kazi yako sasa tafiti.
Na wewe ulipata wapi?
Nyumbani nimekomea, ushaona sasa. Wewe mara huo ushasahau.
Sawa, kwa mzee wangu.
Huo ushasahau, wanaona mimi na wewe tuko sasa.
Wakati mwingine nasahau.
Hiyo ndio tatizo.
Sawa bwana, sawa sawa.
Sasa hapa hawa ni watu walikuwa wanafanya ukulima mahali, wakaja wakaonyeshwa nguvu kwa sababu liwali aitaka ile ardhi na Waingereza fulani. Huyu ni barrister at law aitwa Dolasi, D E D yani alafu E ndogo alafu Lacey.
Dola C.
Anaandikia House of Commons kwa jamani, hawa jamaa wanaofanya utawala huku kwa niaba yenu, au ataleta balaa kwa sababu wadhulumu wenyeji humu. Sasa hii ripoti zake amewataja mpaka kwa majina wale waliodhulumiwa 1914 to 1918. Narudia tena, Kenya pia haijakuwa koloni hapo. Na hili ni jambo unaona kwenu ni zito kulikubali akilini, kwa sababu hata shule juu ya kusoma kwako kote mwanzia mpaka kuwa presenter hujapitia mambo kama haya. Na sasa umeamua kupelekwa na magazeti na TV, sasa ndio wala hutayasikia tena.
Lakini hata historia yenyewe ambayo mimi nimesoma katika Shuleni nafikiri 844. Mambo haya sijui kama yangewekwa pamoja kama hivi vichwa vingekuwa vishalipuka kitambo. Manake nafikiria kwamba historia ambayo tunapewa shuleni ni ile historia ya kuona kwamba si ya mbali vile. Sasa kama mambo kama haya ilikuwa unapatiwa tu, yani
Ni mwajua Mau Mau tu walipigania uhuru.
unaona mambo kama hayo.
Sasa na sisi tuliouliwa miaka 200 huku ufuo wa pwani, Mau Mau hata hajaja hapo kutoka Ethiopia.
Na sasa tukiwa na haya akilini star na stakabadhi, nyaraka kama hizi zinaweza kufanyiwa kazi ama zishapitwa na wakati?
Leadership, tunarudi leadership and corruption.
Sasa can we go back tuka revisit?
Yeah, tunaweza go back to revisit, lakini vitu viwili muhimu. Can you relate to hiyo situation and can you communicate to hawa watu unazungumza nao? Communicate si kwa maana hii ya kuzungumza. Kuna vipimo na vichujio vya kuzungumza na watu, kwa sababu ukitoweza kujieleza sawasawa, ndio pale sasa unaona wengine wanatumia hasira zao kudhuru wengine.
Udhuru wengine. Naam.
Tumeelewana mpaka hapa? Kwa hivyo lazima uweze kurelate to wale unaongea nao na uweze kucommunicate to, si lugha, lugha ya wakati. Wajua wanaokusikiza wanawaza wako kwenye paramita gani za mawazo, vifungu gani, daraja gani. Na wewe je, unayo lugha kuzungumza nao au utakuja oe jamaa ba mzee usikubali, oe ba mzee oe nini, ndio wasema nini sasa? Hawa kutoka hapo haijapigwa ngoma wacheza, wewe waja wapigia ngoma sasa. This is the mistake ya leadership na representation inayozuka kudai kwamba jamaa mimi nitawakilisha. Ndio wamsikia mtu asema kama mbaya ndio wasema nini wewe kama kiongozi au mwakilishi?
Mbaya. Naam. Okay, all right. Nafikiri kwamba bado tuko katika nukta ya maswala ya ardhi inapokuja katika swala zima la ufisadi na tunaangalia chimbuko. Maanake tukianza kuzungumzia kuhusiana na maswala ya ufisadi hivi sasa tutaanza kusema kwamba oh, title deeds siku hizi zapotea, mara tuwapatiwa fake title deeds, lakini sasa tunataka kuangalia chimbuko liko wapi.
Naona nani alikuwa anafanya land grabbing 1914 1918?
Okay.
Huyu hapa. Land grabbing by a
Provincial Commissioner. So hii ni
ni ile ile iliyokuonesha sasa hivi tu, mpaka kukaundwa tume ya camouflage kufinika.
for the information of members of the House of Commons only.
Yeah. Kwa sababu ndio walikuwa wasimamizi wa utawala from 1895 14th December.
So hii ambayo ni ya nne wanasema the Commission of Camouflage, wanamaanisha nini? Ya kujinyambua nyambua, ieleweki.
Camouflage ni kitu ya kuficha, unaona kama yale magwanda wanavaa wanajeshi kujificha mahali. That's camouflage.
Maanake mimi
Kwa hivyo kulitungwa tume ya kuficha haya matukio, msiache akatokeza. Sasa huyu kwa sababu alikuwa na cheo de la C barrister at law, alikuwa anaandikia barua wale correspondence zake na House of Commons ndio ziko kwenye hicho kitabu.
Okay, nafikiri kwamba imeishia hapo hiyo nukta.
Yeah.
All right.
Nilikuwa nakuonesha tu kwa huyu alikuwa anaona no, kwa vile ni provincial commissioner unaiba, wacha mimi nizungumze na wenyewe kule bunge letu, sababu shakuwa na hapo na nguvu uelezeki. Sasa haya yanakwenda ni 1914, sisi tuko 21st century. Juzi ukuona watu wakisema Lamu kuliibiwa eka ngapi, 500,000, ili kufanya nini? Prospecting for lapset, utalipwa lipwa fidia kija kinunuliwa watu wakijenga port. Eka 500,000,
Na sehemu za Kililana kule
eka 500,000 si province hiyo,
na walilipwa.
si ilikuwa revoked. Sasa wale walikuwa washaliwa katafunua pesa washalipa, Rais aliposema revoke hizo title deed, pesa yao walirudishiwa? Ndio nakuuliza tena, mashirika yasiyo ya kiserikali, wale waliokuwa wamefanya bidii kupigania vyeo wakashindwa, wale walioshinda, walioko kwenye mamlaka ya utawala, wale ambao ni wanaharakati, wakuu wa kijamii na nini, hawa wote mbona kimya mambo haya? Ndio nakwambia 2 billion ashasema, aidha nteleza ulimi au ni mrongo au ni mkweli, tuwechi kando. Baada ya huyu rais, hawa wengine wote wako wapi?
Wakiwemo sisi waandishi wa habari.
CSOs, NGOs, ni wako wapi?
Lakini unapata kuna huko kukaziwa inapokuja katika masuala kama haya ya ufisadi. Utakwenda ufanye investigative, a very good piece when it comes to investigative journalism. Lakini ona kwamba vimefanywa vingapi? Bila shaka vijipande vya kisawa sawa vizuri vya utafiti, lakini unapata kwamba ule mwandishi wa habari, ule mtangazaji akishamaliza kufanya kazi kama ile, basi anakimbilia wapi? Utasikia kwamba amekimbilia ugaibuni, kitu kama hicho. Ama unasikia kwamba stesheni imevamiwa. Tumeyashuhudia wanapojua kwamba kuna kitu kitatolewa na kitalipua na kina mnasaba na ufisadi na kimetaja. Na ndio maana tutarudi pale pale, kwa nini kina Githongo akakimbia waliofichua? Kwa nini aliyefichua maswala ya hayo haya ya Anglo Leasing akiwa ndani ya serikali kama mfanyikazi Central Bank of Kenya wakati huo akafutwa kazi, amekuja akafa bila kazi. So nafikiria kwamba pia hapo ndio kuna changamoto.
Mwanzia Anglo Leasing, mimi nitakuuliza mtu mmoja tu, Anura Perera, wamjua?
Anura Perera labda mwangalie, lakini inapokuja katika, nikiangalia hati yangu hapa haraka upesi, sijui kama huyo bwana yuko katika kumbukumbu zangu hapa ama hayuko, lakini nafikiria kwamba nafikiri ni sakata ambayo imetaja watu wengi tu sana.
Anura Perera, mimi nimekuambia kusudi ili unijibu, wamjua Anura Perera? Ametajwa kwenye Anglo Leasing yeye.
Nafikiria kwamba katika hati yangu hapa itabidi ni mtafiti tena ambalo
Sasa wewe mtafute, hata kama kesho kesho kutwa tukiwa hapa, Mungu akitujalia hai, niambie bana, nimempata Anura Perera.
Sasa hivi tu nitampata sasa hivi hapa. Perera nimjue ni nani.
Ndio nikakwambia kwamba wewe pia unapofanya investigative journalism huna picha pana ya wale unaowachunguza, na waweza angukia kwenye mikono ya muhusika, lakini akawa ankusifu kwa loo mwanzio nimaliza ile, na ukienda home na ndio utorudi tena, kumbe huyo ndiye bosi.
Na si ndio nikakwambia pale ya kwamba changamoto ipo ya kwamba hawa watu utawajua, lakini sasa kuja kuwaweka paruanja, kuwataja.
Si masuala ya kuwataja. Hebu nielewe Mwanzia, wewe uko spidi sana. Mi nakwambia nyinyi kwa ujana wenu huwa mwaingia kwenye mitego ambayo hamuyajui.
Naam.
Wewe unachunguza kitu, investigative journalism, mi nakupigia simu kukusifu kuhusu kazi yako, na wewe hujui bosi wa wale uliowachunguza ni mimi. Kwa hivyo nikikupa kama $10,000 nikwambia kesho wewe angalia angalia watakafanya nini, kesho njoo niambie proposal yako. Ah, mzee mi kama 100,000 ni njoo nitakupa mimi. Na ukija nikikupa 100,000 ufiki home.
Saishia wapi?
Sasa Mungu ndo anajua pale.
All right.
Halafu nyinyi unaweza pata kitu na hujakichunguza deep na wataka kukitoa, na pengine sio authentic, umepigwa photocopy, umepigwa white out, ukatiliwa jina la yule jamaa ukatoa.
Bila ushahidi.
Huna ushahidi original, wewe umpigwa photocopy na huna hakika ni true photocopy, ni authentic au ili mtu ali white out jina kati ya jingine. Au hujui Kenya kama kwatengezwa passport, kwatengezwa title deed kichochoroni, nini hakifanyiki? Alafu kuna the deep state. Unaijua deep state?
Iliyokuwa ikitajwa na kina Mwafulani umumu.
Ndio nakwambia waijua deep state, manake kila nchi ina deep state yake.
Sasa na je, sasa hivi waona bado wako kwenye demokrasia au uko peke yako kwenye demokrasia? Watu wako corporatocracy. Sasa ni corporations zina run nchi.
All right.
Sasa haya yote nyinyi huwa hamupendi kusoma nini? Huwa nyinyi mna moto tu fulani anasema atamponda Sonko au mponde Kalonzo Musyoka.
Wajua Stambuli, jambo moja ni kwamba mimi sitajua kila jambo na wewe hutajua kila jambo.
No, mengine unapaswa kujua kama ni uwanja wako.
Bila shaka, lakini mengine yatakupita.
Huwezi kuwa utafikia huko kwenye yataka kupita makubwa sana, lakini haya kawaida ambayo yanaweza kufafanua kitu.
Na ndio maana ukapata kwamba siwezi kufanya kipindi hiki peke yangu, lazima uwe hapa.
Ndio nakwambia sasa, ni kwa sababu ni uwanja wewe hujajitosa humo ndani.
Naam.
Umenifahamu?
Naam.
Uwanja wewe hujajitosa ndani. Utafiti, hujataka kutafiti deep. Huna reference point mzuri ya mambo yale.
Sasa kama nyaraka unazozitoa hapa Stambuli, wasema kwamba wewe umeenda kuzifata kule East African,
Yeah.
ukazikosa, ukaenda National Archives, mahali ambapo sisi kama watu ambao tunataka information tunakwenda tunazikosa.
Yeah. Ndio.
Lakini wewe kwa bahati nzuri inakuwa kwamba uko na vitu kama hivi kwa sababu mzee wako alikuwa wakati huo na amevihifadhi vizuri.
Na wengine hata si babangu, wewe hujui tu mimi navitoa wapi. Hata yeye mzee saa ingine anashtuka. Yeye umpata wapi? Yeah. Mimi nina marafiki hata nje.
All right.
Navyo paka vya British Archives sijaanza kumwaga. Yeah.
Haya. Labda tuendelee katika hiyo nukta. Nafikiria kwamba bado tuko katika masuala ya
Leadership and corruption.
and corruption exactly.
Leadership kama haitii Mwenyezi Mungu na iko salama kwa Mwenyezi Mungu, si leadership. Leadership has to be subservient to the Almighty peke yake.
Labda ni kwamba ni viongozi tuko nao na ule uongozi, maanake nataka kuamini ya kwamba there are leaders and there is a leadership. So ni kwamba tuko na viongozi na ule uongozi ni mfumo.
Leadership ni mfumo.
Maanake tukiwa na viongozi lazima tuwe na mfumo fulani wa uongozi.
Hakuna kiongozi mwanadamu, kiongozi ni Mwenyezi Mungu.
Akituongoza, ukikubali kuongozwa naye.
Haongozi mtu hivi hivi mpaka umridhishe nia, fikra zako, matendo yako yalingane, ndio yeye sasa afanye mambo kupitia wewe.
Naam.
Sasa we mwananchi wa kawaida alokudanganya kwamba huyu Stambuli ni kiongozi, nani amekudanganya hivi? Wacha Stambuli mmoja, Stambuli 10,000 hawezi fanya kitu kama Mwenyezi Mungu hajaridhia. Hao wote ni warongo.
Maana kwamba viongozi tulionao nao viongozi wa kidini wenyewe, wacha na hao wetu wa wanasiasa ambao unasema ni wawakilishi, wengine ni,
Wapenda wa dini wapi? Mimi nikuzungumzie wapenda wapi? Wakristo, Waislamu?
nafikiria kwamba sisi kama mujtama tuko many denominations.
We wapenda yupi in particular?
Kwa hivyo
Ndio nikwambie weakness yake sasa.
hapana, sitaki kufanya nini, sitaki ku pinpoint, manake niki pinpoint na
Muoga wewe, muoga, si wewe unayesema, nasema mimi.
sasa na wewe hapa ndio unasema kwamba jamani tuwe makini kutaja watu.
Wewe unaona hivi kulivyo hivi, sikwambii kutaja mtu mwanzia wewe vipi bwana, uone hivi kulivyo hivi. Kuna uongozi hapa kweli? Hizi jamii uzioni zilivyo?
Naam.
Kuna uongozi hapa kweli wa kiroho kweli huko hapa? Wewe uone magazeti ya ngono yauzwa waziwazi barabarani, manyimbo yanaulia kwenye maredio, aina ya maisha watu wanaoishi kwenye mitaa, mijifamili inavyovunjika, jamii zinavyozorota. Kuna uongozi wa dini hapa kweli?
Ni kwamba viongozi wako wa kidini lakini maadili ndio Values, wajua ni kwamba viongozi wa kidini wako.
Nyinyi hamuna vipimo vya kujua huyu ni kiongozi bwana. Nyinyi mwafuata mtu akisema lugha tamu. Kwa mfano Waislamu, mtu akisema Kiarabu sana watu wafuata tu. Na nyinyi mtu akijua Kiitaliani au Kiingereza Wakristo wamwenda tu. Scale yenu ya kupimia kiongozi hamuna. Hata TV zetu mavipindi wanaonesha dini ingekuwa ishapinga kwa no, hii usioneshe, inavunja family na society. Kwa hivyo mambo ya kuhusu Uhuru au kuhusu Raila au kuhusu Ruto wanaungana viongozi wa dini. Masuala ya maadili, kukimbia ghadhabu na hasira za Mwenyezi Mungu hawaji pamoja. Mayatima.
Vigezo sasa viwe gani vya kuhakikisha kwamba huyu basi ni kiongozi wa kidini? Manake
Kwa hivyo wewe imani yako ndogo, hujui hata vigezo vya kiongozi wa dini.
kwa sababu gani Stambuli, sitaki tutoke nje ya mada mimi, lakini mimi nimefunzwa kulingana na imani yangu ya kwamba wewe star, ikiwa uko pale katika nafasi kama ile, wewe ni sheikh na watoa mawaidha kuhusiana na munkar katika jamii, na kweli vile unavotoa zile hutuba na navoziangalia unavozinasibisha na aya katika Qur'an, uko sawa sawa. Mimi hata ikiwa labda wafanya mambo yako huko mimi sijui, lakini mimi nimefunzwa kwamba nichukue kile ambacho wewe wanambia, ambacho naona kwamba kweli kina maadili. Sasa mimi nimefunzwa hivyo.
Wewe basi ukufunzwa dini. Sasa mimi nakupa mimi dini yangu ya sema nini?
Dini yako ni gani kwanza?
Mimi ni Muislamu.
Sawa.
Na hata yenu ni hivyo hivyo, sema nyinyi tu hamsomi. Kiislamu inasema enyi mlioamini, kwa nini mnasema msioyafanya? Ni chukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu kusema usioyafanya. Sasa wewe unaniambia mimi madamu yule anasema vizuri, kwa hivyo yale afanyayo huna haja kujua.
Sawa. Si kwamba sina haja ya kujua, na ndio maana na mimi nitakwambia katika dini ambayo naamini ndani ya hicho hicho kitabu kuna sehemu wanataja kwamba
Sasa na wewe taja yako ni ipi? Taja na wewe yako ni ipi?
bila shaka
Umeniuliza mimi wewe dini yako ni ipi, kama ambaye unijui mwanzia, nikakwambia mimi Muislamu.
mimi Mkristo na nataka kuamini kitu kimoja, ya kwamba inapokuja katika kitabu ambacho tunakiamini sisi Biblia, kuna sehemu ndani ya Biblia inataja kwamba wakati ule ambapo sote tuamini ya kwamba itakuwa ni siku ya Kiyama, watajitokeza, wanataja pale pale ya kwamba hatuna viongozi wa kidini. Kuna sehemu andiko ndani ya hiyo hiyo Biblia inataja kwamba watajitokeza pale wakati wanahukumiwa, wakiambiwa kwamba wewe ulifanya, wakijitetea sasa kwamba oh, mimi nilifanya miujiza kwa hivi kwa jina lako. Pale ni kwamba anajibiwa yule kiongozi wa kidini ama viongozi wa kidini ya kwamba mimi siwajui nyinyi, mlikuwa mkifanya mambo hayo kwa, lakini unapata hawa hawa ndio wanatuongoza, ndio tunawafuata kule.
Ndio anakurudishia tena. Wewe anakuongoza sababu wewe huna vipimo vya kuchagua kiongozi.
Na sasa tukianza kuwapima, tutawapima vipi? Basi tutawachuja wote.
Utapima kwa jamii ilivyo. Usimpime kwa lugha yake na mavazi na magari.
Kwa hivyo wote ni mafisadi, hawafai.
Hakuwezi kuwa nje ya kanisa kwa lala maskini barabarani au nje ya msikiti wewe. Kama kuna kiongozi vipi bwana? Tena halali wiki moja. Sasa ishazoeleka na wanazidi mijini. Hamuna mikakati na mipango ya kuwafanyia hawa.
Nafikiri ni yale mambo ya kwamba na tuarudi pale pale ya kwamba maadili, values, kwamba nitakupatia mfano mmoja Stambuli, kwamba na nafikiri ndio unapata kwamba nataka kuja kuleta kwa pointi yako, kwa nini huyu amelala nje na wakati ambapo atakana awe nacho, lakini alikuwa nacho na leo hana, na wakati mimi nilikuwa nacho naonekana kwamba kila siku napata zaidi. Kwa nini huyu angaa alikuwa na kimoja, kesho angepata hata nusu na kesho kutwa kikongezeka? Kwa sababu gani?
Mwanzia wewe hujanielewa mimi bwana.
Nataka
Wewe waleta mambo yako yale yale tu. Hawa wanaolala hapa nje barabarani ambalali kwenda hivi, hawa walikuwa nacho hawa.
hapana. Wengi wamezulumiwa. Wengi wamezulumiwa sasa, kwani wataka kuniambia kwamba hawa hawana kwao?
Wana kwao, lakini hiyo sasa ni biashara.
Wana kwao. Wamepokonywa.
Ni biashara hiyo, na akishamaliza akipata za kutosha, iwenda atiwa tena mimba arudi town.
Na ndio maana hukutaka kusikia mfano wangu na kupatia mfano wa huyu mwanafunzi ambaye yuatoka katika familia ambao ni tajiri.
Yeye babake amemnunulia kalamu 5, hana shida. Lakini leo wewe mzazi Stambuli watumanwa na mwalimu mkuu uje shuleni, ukifika pale waambiwa kwamba mtoto wako ana tabia ya kuchukua kalamu za watu, na ambapo unapata mimi kijikalamu changu ni kile kidogo, lakini yeye yuko na kalamu ngapi? 5 nzima nzima. Kwa nini yuko na kalamu 5 hizi nzima nzima, anachukua hii yangu na ya mwingine, ananibakisha sina? Na ndio ngakwambia huyu yuko nacho kidogo, lakini kimechukuliwa na yule mwenye vingi. Maadili. Twarudi pale katika swala la ufisadi na uongozi, values, ya kwamba tuna viongozi lakini uongozi wa aina gani?
Mimi pengine nafikiri lugha wewe ndio haikuelewi.
Wajua wewe Stambuli, wewe wataka uwe msawa inapokuja katika nukta, kila wakati wewe unataka uwe.
You are either you are... No.
Aha.
Mimi nakuelewa kiwango chake cha fahamu zako, lakini mimi siamini kwa ni either ni mwivi au mwivi nusu. Mimi niko ile ni mwivi au si mwivi. Wewe waita viongozi na naheshimu maoni yako.
Lakini
Mimi kwangu si viongozi.
basi lakini mfano niliotoa auingia akilini, haupatani na akili.
No, mimi nimepitia life nyingine. Sema wewe sasa unijui mimi nimepitia wapi. That's why wewe ona mimi sikuelewi. Na pengine nikuambie, wewe wajua mimi nimepitia maisha gani mwanzia? Au wewe umeniona kama shehe niko hivi?
Nafikiria kwamba nafahamu na kufahamu kwa upeo fulani, maanake tushafanya kipindi fulani wakati fulani kitambo profiling, sikukuona
Ukuniona lakini wewe. Ndio sasa hujui kama mimi naelewa kiasi gani hayo.
na nafikiria kwamba mtazamaji, inapokuja katika profiling ya star, huyu bwana akikueleza life yake, wewe utajua ujui. Sawa, mimi kwa kiwango fulani ndio maana unapata namuita mzee wangu, babangu, lakini tunachachawizana mambo tunataka kuweka peupe hapa.
Ndio sasa na mimi nakwambia kwamba kwa sababu hukuniona wewe waona mimi sikuelewi, wewe waona kama mimi sijui sijaishi au mimi nikikwambia nimeishi maisha gani, wewe siamini. Wewe weza amini mimi nimelala barabarani na mtoto wangu kwa miaka. Waweza amini hiyo? Mahali kila mtu anapita main street. Na mtoto wangu kutoka mchanga miezi 6 mpaka miaka 7. Do you believe? Ndio nikikwambia wewe waona mimi sielewi, hao wanaolala nje wanalala vipi? Wewe wajua hii town mimi nishailala vichochoro vingapi hii town center.
Na ulikuwa uko nacho ama ulikuwa hauna kabisa ndio maana ulale?
Nyumbani iko kama kawaida, mimi nimerebel, niko kando. Na kwa sababu niko kando, mimi mwenyewe nimejikatia kwa kwenda kule ni kujitukana. Kwa hivyo kama sitaki kufuata maadili ya nyumbani, nijitegemee. Na sina huko. Na siombi.
So hiyo ilikuwa ni kujitakia mwenyewe kwa kiwango fulani.
Sio kujitakia ndio maisha. Kama wewe mwanamume kweli ukiwa unataka kufuata maadili ya nyumbani, huwezi kurudi alafu unajificha ficha ukaenda ukiomba nyumbani. Unaomba nini? Si wewe mwanamume, jilishe wewe tu basi. Sasa kama huwezi kujilisha wewe, alafu utakuwa jioni ukisneak ukaenda ukiomba nyumbani, ma nipe kwa dirishani.
Na hawa mama zetu hao ambao tuwaona, hao ambao umetaja wamepuuzwa na viongozi hao ambao ni mafisadi, mama zetu na watoto wanaolala nao humu barabarani, nao wamerebel kwao.
Ya wengine wamerebel, sina kuombea, alafu hapa akishapata atakwenda atatua mimba, atakuja na mmoja tena zaidi. Na wewe ni mdogo mwanzia, mimi nakwambia sasa nikupe. Naona Uganda, unajua Museveni akichukua nchi ametumia hawa. Au kusikia hiyo kwamba ni parking meter boys, wale street boys ndio waliowapa bunduki.
Wanaitwa child of war, sio?
Hiyo ni lugha ya kicorporate hiyo, Child of War. Ni street boys. Hata hao ukiangalia maadili yao hao street boys. Sasa hata ukitaka kuwapa haki ya kuwa no, they have a right to live. Sasa hii miji haina wenyewe, au hata kama wenyewe hawataki hao wataishi mkipenda msipende.
Sawa, nafikiri ya kwamba inapokuja katika profiling yako, nafikiri that one we are going to do it hapa peupe, lakini baada ya kumaliza tujue kwamba itakuwa ni kipindi speciali ya kwamba tutataka kujua
Huwezi wewe.
tutataka kujua ndio utupatie changamoto.
Huwezi mwanzia wewe, utatafuta alafu itakushinda.
Kwa nini?
Huwezi line yangu wewe.
Eh?
Huwezi, nakwambia hata hivi.
Kwa hivyo
Unaona wanaoniangalia wale wanaonijua, wajua lo, wewe hata utoshi hapa.
Sasa ndio nataja,
Wewe ubaya wako cover yangu ndio ya kugeresha.
ndio mimi nataja hivi ya kwamba kwani utakuwa na shida yoyote ya kuja kufanya profiling hapa tu kutaja kwamba mimi
Ndio nakwambia si masuala ya profiling. Mimi nakwambia huwezi, hata nikianza kuprofile, nikikwambia life yangu, wewe utago down numb, yani huwezi jua what next uulize.
Si ndio? Na sasa sisi tunataka hivyo tufaidike, tujue kwamba changamoto ambazo tunapitia sisi kama vijana, kumbe kuna mzee wetu hapa amepitia hata zaidi ya hayo ambayo sisi labda
Ndio nikakwambia hakuna siku nishakutumilia neno kuwa wewe hata ukatiwa washing machine ukitolewa uwezi line yangu. Hata hivi sasa azimwanzia utiwe kwenye mashini utengezwe upya.
Si kwamba twashindana inapokuja katika kiwango,
Si masala ushindane, mimi nakwambia sasa kwa lugha, mimi nakuja daraja hiyo wewe wataka.
si masala sawa ndio.
Ndio nakwambia ukitaka kuni profile mimi, yule anayenijua anayeniangalia anajua leo Mwanzia ashatupa mbao hapo. Kwa lugha ya maskani yani.
Sawa sawa, nakuelewa. Sasa tuje katika nukta yetu, turudi tusije tukaondoka katika unajua Stambuli, wewe tukianza kubonga mambo kama haya tuingie.
No, mimi nataka wewe ubaya wako huwa unarukaruka. That's the problem. Nikikwambia mimi nishalala street na mtoto wangu from 6 months old to 7, wewe jaza. Ushalala street 7 years.
Hapana.
Peke yako, hata na mtoto.
Hapana.
Sasa wewe uelewi tu mimi nasema nini. Sasa hiyo ukitakayo mengine utayaweza kweli?
Sasa hayo yalikuwa na mnasaba wa nini? Ukawa unataja kuhusiana na viongozi wa kidini, jambo kama hilo. Labda ndio
Nimekutajia kuhusu street family zao, wewe ukawa unataka kama kuwa defend. Ukarudi kwenye uongozi, nikakwambia ni viongozi wa afelia, ukakataa. Nikakwambia wataka ya upande wa dini gani, perspective gani, Christian or Muslim? Ukaniambia no, tusichague. Nikamwambia okay, both sides.
All right.
Nikakuanzia pornography magazines, music that is playing, movies that you are checking through the TVs na nini. And none of them is saying anything. Na mimi najua zile zote zina aim at family instability and social instability.
All right.
Manaija mnaangalia, mabongo flava mnaangalia. Mi I was there kwenye mitingi, semina ikiongewa, we hujui? Na ikiletwa report kwa no, let's go bongo side, kule kuna more progressive artists. Wakapelekewa equipment na money na wakasaidiwa. Ndio sasa wale wanashine na nyote mumeingia sasa hivi. Bila nyimbo za kibongo wanyi pia hamuko sawa.
Hizo ndio zinabamba kwetu, sio?
Na sisi tumesikiza both sides za bongo, tunajua bongo ya Nuta Jazz, ya Morogoro Jazz, ya Milimani Park. Wewe umesikia zile Safari Trippers, Muhidini Chongo, Marijan Rajabu, umewahi kusikia? Alafu sasa usikize na za sasa, wamepotelea wapi bongo? Hizi zilikuwa ni za mawaidha na kuelezana kuhusu jamii na familia. Alafu mbona sasa imekuwa wamlambe na watetema tetema za nini?
Anasema kwa nini hivyo vitabu zisifanywe reprint zikauzwe, zisije zikaibwa na kopi za tuna au ziko kwa mtandao?
Si wao wenyewe Abu Awadh, si watu wataasisishe kwanza maisha.
Huyu ni Abu Awad.
Taasisi zetu ziko wapi za kufanya mambo haya? Taasisi zetu ziko wapi? Mnazo? Do you have institutes kufanya kazi hizo? Na mijipesa yote watu walionao, lakini they don't think of institutionalizing life. Na jamii zijazo, vizazi kama vitano vishapotea. Kila mmoja sasa ni entertainment tu, boli boli, mgoka mgoka, bugizi. Alafu easy earning, wajua wewe huyu Mwafrika mpige kisu, chukua simu. Easy life. Husemi mpaka akipigwa risasi ndio wakasirika.
All right. So we are still mtazamaji, samahani ikiwa unaungana nasi kwa sasa, mazungumzo yamekuwa mengi na yamenoga, na ukiwa na star katika jukwaa kama hili basi mambo yanakuwa hivyo. Na naona kwamba muda nao ndio huo unatupatia kisogo. Tumebakia na takriban kama dakika 20 kugonga saa 1 kamili kuweza kumalizia kipindi.
Kwa hivyo nafikiri kwamba kwa dakika hizi 20 labda kuna nukta ambayo ulikuwa umepangia kuizungumzia, manake umetaja leo ya kwamba inapokuja katika masuala ya leadership and corruption, yaani ufisadi na masuala ya uongozi, tuangalie utangulizi inapokuja katika masuala kama haya, na nafikiri kwamba tumeanza vizuri, na kesho insha Allah tutakuwa tunatiririka namna hiyo tukija katika hizo scandals, sakata ambazo tumezitaja hapa Anglo Leasing. Nishapewa changamoto hapa, nimetajiwa jina, nimelitafuta silioni, wanaotajwa ni wengine. Nafikiria kwamba ni kati ya mambo tutataka kujifunza. Sakata ya kina Goldenberg, tukija katika hizi za hivi majuzi, licha ya rais kutoa ultimatum fulani inapokuja katika masuala ya sakata ya KEMSA, yani mambo yamekaliwa, rais kujitokeza kutaja kwamba serikali na serikali yake ya kwamba inapoteza bilioni 2 kwa siku ni jambo zito bila shaka. Ni masuala ya ufisadi na uongozi, na ndo tunaulizana hapa, na nafikiri mambo tutakuwa tunazungumzia kadri vipindi hivi vitakuwa vinajikunjua, ya kwamba tuna siasa za urathi kwa kiwango fulani. Hii mirathi ambayo tuko nao pia huenda ikawa tunarithishana pia hizi sakata za ufisadi. Kwa hiyo ni kati ya mambo ambayo vile vile tutakuwa tunazungumzia.
Ndio nikakuanzia kutoka Sultani. Lakini wewe hutaki, utaka no, twende hapa.
Nimependa tulipoanza kwa kina Sultani.
Ndio nimekuambia Sultani ameanza, nikakuonesha na mpaka commissioner camouflage na Mwingereza ka take over. Alafu Mwingereza alipoondoka, Kenyatta, mzee Jomo Kenyatta akaja na a million acre scheme. Right? Kukaja pesa watu wakopeshwe ili wanunue ardhi ambayo ilikuwa yao, wakapokonywa na Waingereza,
Wameipigania, wanauziwa sasa.
na waliouziwa sio waliopigania,
Na ndio pale unapata kwamba mpaka wa leo wanatajwa ni wachache na wako na mapande makubwa makubwa ya ardhi.
na wale sio walioingia porini, wale ni wale waliokuwa Waafrika waliokuwa wamekubali wallah bwana, ndio wamerudi zile pesa wamepewa, na zile pesa malengo ni ya walioingia porini wakapoteza ardhi, hawakupewa wale. Ndio kina Bildad Kaggia wakatoka kwenye harakati, kina Achieng' Oneko naona ilivyokuwa, kina Pio Gama Mpinto yamewafika nini. Sasa hii ni historia Mkenya haijui, na it has to be told, lazima ielezwe ndio Mkenya awe atakuja na ile picture ya kwa nini watu iko hivi, au tutachezewa siku zote hivi hivi.
Sawa sawa.
Nitamlaumu Mwanzia kwa kuiba ardhi fulani, kumbe baada ya muda mara naonekana mimi naiba kama za Mwanzia. Ndio hiyo eka 500,000 za Lamu. Sasa siku zote mwamzungumza mzee Jomo Kenyatta, alafu nyinyi watu ambao ndio Young Turks, mbona mkuja fanya yale yale? Nani alikuwa waziri wa ardhi kukibiwa 500,000 Amu? Si wakati wa nusu mkate? Wakati wa nusu mkate nani waziri wa ardhi?
James Orengo.
Si Young Turk huyu, si wale waliokuja na Second Liberation na kina Paul Muite. Sasa alafu kwa nini anarudia yale yale?
Mambo kutafakari hayo katika kipindi Peupe hapa. Naam. Kuna huyu Yahya El Muqatar anasema ami vipi, anasema tuko pamoja jioni hii.
Shukran sana Yahya.
Alafu kuna nani huyu? Okay, Osman Said, asante sana vile vile kwa kuja tena.
Shukran.
Kuna Al-Nahdi Cheni, asante sana. Akina Hamza Badawi, Ahmed Madoz kama kawaida, asante kwa kuweza kufuatilizia kipindi.
Naam. Ndio.
Kuna Sudi Fumba, asante. Na wengine ni kati ya wale ambao wameweza kucomment, kina Yahya Al-Mkatar, kina Ahmad Muhammad, Abu Awadh na wengineo bila shaka. Naam.
Haya. Sasa nitakuelekeza sasa kidogo. Hii ni nini?
Napatiwa nyaraka hapa mtazamaji kuzisoma kwa faida yako na sisi sote. Kuna National Assembly 11th Parliament Second Session, the Public Investments Committee.
Twende.
So special report on the procurement and financing of the construction of standard gauge railway from Mombasa to Nairobi, phase 1.
Tarehe ngapi?
29 mwezi ni wa Aprili mwaka 2014.
Sawa.
Sawa.
Sasa sitaki utaje majina, lakini nataka ukishaona uwaambie watu nimeona au ni urongo. Pwani si pwani huyu mbunge,
Mpwani, naam.
na huyu ni mpwani si mpwani.
Mpwani Mwanati.
Haya. Kwa hivyo walikuweko, na ni second session hii, ya first session pia walikuweko. Sawa.
Sawa.
Kisha ripoti hii.
Okay, ni Republic of Kenya, then Kenya National Assembly, 11th Parliament, second session 2014. Report of the Departmental Committee on Transport, Public Works and Housing on the statement sought by Honorable, all right, nimtaje?
Ya, huyo waweza mtaja.
All right, the statement sought by Honorable Ezron Awiti, MP, on the tendering and construction of the standard gauge railway from Mombasa to Malaba.
Sawa.
Sawa. February 2014.
Kwa hivyo ile ni Aprili, hii ni February.
Sawa.
Huyu mbunge wa pwani si wa pwani?
Ni wa pwani, naam.
Haya. Huyu ni wa pwani si wa pwani?
Ni wa pwani.
Huyu ni wa pwani si wa pwani?
Wa pwani.
Kwa hivyo walikuwako wao.
Walikuwepo kulingana na ripoti bila shaka.
Na kwa maana hiyo ni kuwa wao katika watu walikubali standard gauge railway ijengwe. Tutakuja ijadili kwa makini.
Sasa sawa, walikuwepo, maana ya kwamba sasa unaileta labda katika picha gani kwamba haikumuhusisha huyu ambaye ni mwakilishi ya waliowachagua hao, maana kwamba hawakuja kuwaambia kwamba wamekaa katika kikao kama hicho.
Kwa sababu wao ili kukaa hapa walikuwa ni kwenye watu wenye wasta, wenye nguvu ya kusema kile kitu kifanywe au kisifanywe.
Ndio.
Sawa. Lakini baada ya kukaa wao kule walieleza washikadau wengine huku, ndio wao kama hao public transport malori waliwaambia kwa jamaa kwa pangwa hivi, jipangeni. Sasa hii peke yake ni kitu ambacho kina kurasa kama 85. Unaona tutakichambua kwa vipindi vingapi?
Kipindi kirefu bila shaka, naam.
Haya, na hii ripoti ya pili ina kurasa 45, vipindi vingapi? Tukija Anglo Leasing, tukija Goldenberg, tukija Waki report, tukija Truth, Justice and Reconciliation Commission report, tukija Ndung'u report. Tumeelewana ndugu yangu Mwanzia? Kwa hivyo ni mambo ambayo yataka vipindi vingi ili kumweleza, kwa sababu ni haki yake mwananchi wa kawaida kuelewa haya mambo kwa upeo ufaao, si mambo ya kuenjoyana hapa.
Sana. Anasema mmoja huyu kwamba mada hii imekaa simple sana lakini ina mizizi ya ndani sana. Asante sana kwa utangulizi huu. Amza Badawi anasema tuko pamoja.
Shukran sana.
Athman Ali anasema Mwanzia, sema mkaribisheni Thabit kutoka Jomvu, siku moja ajua kutathmini mambo ya kisayansi na upwani kwa jumla. Nimlete nimweke pamoja na hiki chuma hapa, sidhani kama Thabit atatosha, lakini nafikiria kwamba atapambana naye hivyo hivyo. Kuna mmoja anasema, nani huyu? Anasema ni Athman Ali, anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Anasema ni Athman Loto akiwa Saudia. Anasema kwa viongozi wa pwani, anatoa nasaha viongozi wa pwani hususan Waislamu wanaojua kwamba iana na unafiki una adhabu kali siku ya Kiyama, na wao ardhi za pwani wamepeana kwa right, na kwa mabwana zao. Anasema message iwafikie.
Shukran.
Kwa hivyo ni kati ya wale ambao nafikiria kwamba tukimalizia kipindi hapa Wanajaribu kutumatuma meseji zao. Naam, naona tumesalia na takriban dakika kama 10 hivi.
Namalizia na ripoti hiyo.
Alright, hii ni the Waqf Commissioners Act Cap 109, in the matter of Waqfs ama wakfu, sawa, executed by Mwana Mkisi binti Mwidani Mwijabu Wakfu. Report on the inspection of the Waqf Commissioner's Registrar of Property, account books, audited accounts and audit reports and correspondence relating to Mwijabu Waqf by
Ndio.
Matthias B. Care.
Former Assistant Minister for Finance. Sawa.
Sawa.
Hapa ndio utaona bar na night club kuwa ni ardhi ya wakfu na nyumba ya wakfu, lakini yafanywa bar na night club. Hapa ndio utajua faili ngapi za wakfu zimpotezwa, na naahidi nitakupa wewe usome. Kikwambia soma hapa, soma hapa.
Sawa.
Sawa. Kwa hivyo hapa ndio tunamalizia, kwa sababu nilikuwa nimetaja katika utangulizi wa kipindi kwamba tutazungumza na ya wakfu pia kuna ufisadi.
Sawa.
Sisemi ni hao walioko tu ndio wafanyao. Ufisadi wakfu umeanza kutoka mwaka 1904 hivi 1905. Sababu kuundwa kwa wakfu wengi wanapenda kuanza 1951. Regulation rules na regulations za wakfu zimeundwa mwaka 1899. Na sasa hivi kuna mipango ya kufanya Waqf Commission iwe ni ya kitaifa, lakini sijui kama wenyewe wenye nyakfu zile wameshauriwa. Tuliza hapa hapa kwenye Peupe, tutayazungumza kwa kina na tuangalie umechezewa kiasi gani na kina nani. Na je, kulikuwa na watu walijaribu kuzungumza kuhusu mambo haya? Matukio yalikuwa vipi? Hakuna mahali utayapata mambo haya kwa uwazi kabisa kuliko kwenye kipindi hichi cha Peupe. Kumbuka tu ni kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 11 mpaka saa 1 usiku. Tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, mjulishe kila umwezaye kiwe hakimpiti kipindi hichi. Kikikupita utuangalie kwenye Facebook, waweza kupata video yenyewe ukaiangalia kwa kina kwa wasaa wako unapokuwa huru kabisa, huna kazi ya kufanya. Kwa majina mimi ni Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, kwa niaba ya idhaa, wakurugenzi na wenzangu wote tuliohusika hapa kwenye mitambo, akiweko ndugu Tido, akiweko pia ndugu Bragen na mwenzangu hapa Jonathan Mwanzia. Kama kuna makosa ni yetu binafsi, si ya Al-Shifa. Kama kuna neno tumesema limekuudhi, utusamehe. Sisi ni binadamu, si malaika, si mitume. Kwa hivyo tunaweza kuwa tumekosa, utuombee Mungu atulekeze njia, utuombee Mungu sote tena tuwe tumejaliwa uhai, afya na fursa, tukutane tena kesho saa kama hizi panapo majaliwa. Shukran kwa kuketi ukatusikiza mpaka saa hizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Nami naitwa Jonathan Mwanzia, sina la ziada. Ni matumaini yetu ya kwamba umeweza kufaidika kama kawaida. Kesho insha Allah, kama alivyotaja mwenzangu Star. Maasalam, wakati mwema.